Okay, ikiwa bado sakata la utani likiendelea na kumtania mwanamuziki Badi Marioo kuendana na ile posti ambayo picha iliyoachiwa mtandaoni ikiwa inamuonesha katika muonekano mwingine kabisa, na alikuwa anaonekana kama mtu ambaye anatumia vipodozi vikali, na wengi wao wakasema kwamba anajichubua. Baadhi ya watu ikiwemo kama vile baadhi ya wasanii wenzake waliweza kumshushia lawama mwanadada au mlembo mdogo wake na Vanessa Mdee anayejulikana kama Mimi Mars. Huyu siku nyingi tu inasemekana kama ni mtu wa karibu sana na Marioo, na wengi wao walisema kwamba ni watu ambao wapo ndani ya mahusiano kutokana na kuonekana kwao sehemu nyingi, haswa sehemu za bata kama vile viwanja vya starehe, klabu, baa, nini kadha wa kadha. Lakini pia tunakumbuka juzi Marioo aliweza kutoa tunzo za kuwa mwanamuziki bora wa Bongo Flava au mwanamuziki bora wa Bongo Flava wa mwaka na tunzo nyingine, na baada ya muda mchache tu ukaonekana kwamba wapo viwanja vya starehe akiwemo na mwanadada Mimi Mars, na wengi wao walisema kwamba Mimi ndio mtu pekee ambaye aliandaa ile sherehe kuelekea na Marioo waliweza kupata tunzo zile kwa nia ya kumpongeza. Basi unaambua asubuhi ya leo Marioo ameweza kufanya maajabu makubwa sana kwa kuposti kipande kifupi tu cha video ambacho kikiwa kinamuonesha yeye na mrembo huyo Mimi Mars wakiwa sehemu ya ufukwe hivi, wakionekana watu ambao wameenda kwa ajili ya kuenjoy ama kwa lugha rahisi kabisa wameenda kwa ajili ya kula bata. Kitu ambacho kinawasumbua vichwa vyao watu mpaka sasa hivi, kwa sababu watu hawa wamekuwa ni hodari sana wa kukanusha kwamba hawapo kwenye mahusiano, na hata unapomuuliza mmojawapo wanakataa kata kata kwamba hawapo kwenye mahusiano. Lakini kupitia video hii fupi imeonyesha watu hao wakiwa katika bata zito ufukweni, haijulikani ni wapi, lakini ilikuwa ni asubuhi ambayo waliweza kushuti iko kikripo ile ambayo na caption ambayo Marioo aliweza kuiandika kupitia Insta story yake baada ya kuweka iko kipande kifupi cha video kilikuwa kinasomeka kama hivi: beautiful sunrise with a beautiful friend, mbele ki emoji cha picha ya kuonesha hali ya asubuhi, lakini pia mbele yake aliweka picha ya ndege aina ya mwewe ikiwa hapo. Hii inamaanisha nini? Akiwa anamaanisha kwamba yupo na rafiki yake, lakini sio kama vichwa vyetu vilivyoenda kutafsiri kwamba watu hao wana mahusiano. Kwa nini sasa wanafanya hivi? Maana video kama hii watu wengi wamesema kwamba baadhi ya comment ambazo ukipitia kwenye account yake hapo unaweza ukazikuta watu wanasema kulingana na hali ya hewa yenyewe inavyojulikana, inavyoonekana hapo ni asubuhi. Kwa hiyo kama watu ambao walikuwa pamoja siku nzima, na kwa nini sasa wanaficha? Je, au ndo maisha ya kistaa kiki ama vipi? Maana mbona wanaonekana kama wapo katika hali ya mahusiano, sasa kwa nini wanaficha? Ama wataki watu wajue, ama ndo maisha ya kimziki yanavyowataka? Basi ni baadhi tu ya maneno ya watu ambao wananukuu na kuhisia labda Marioo pamoja na mrembo huyo Mimi Mars mdogo wake na Vanessa Mdee wapo katika mapenzi mazito. Sijui kwa upande wako wewe unafikiriaje kwa upande huo? Je, Marioo na Mimi Mars unahisi huwa wanatoka pamoja ama ndo urafiki tu umekolea kwa upande zao mbili watu hawa? Shusha comment yako hapo chini, sisi tutaipitia kwa ajili ya kujua moja kwa moja. Je, wewe unafikiria nini na unaonaje juu ya hili? Je, Marioo mzee mzima Badi pamoja na mrembo huyu Mimi Mars, je, wapo kwenye mahusiano ama ndo hivyo wanachezea akili zetu? Mimi ni yule official Kaina Ladakana from Ayoma TV, ninakuletea story zote zinazojiri mjini hapa kuhusiana na masuala yote ya burudani, lakini taarifa zote muhimu unazipata ndani ya Ayoma TV. Jambo ni moja tu, usisahau kusubscribe Ayoma TV, lakini utakuwa umetisha zaidi kama utakuwa umetufollow Ayoma TV ndani ya akaunti yetu ya Instagram. Bye bye.